Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Harusi.
Alhamdulillah, namshukuru Allah.
Neno moja kwa dada yetu Sakina kutokana na hiki ambako amekifanya siku hii ya leo.
Amefanya kitu kikubwa, Mwenyezi Mungu amzidishie inshallah, alikopunguza Allah amzidishie. Hii ni iftar ambayo imetulia na imeenea. Alhamdulillah, nashukuru.
Pengine kwenye kitu ambacho amekifanya dada, kutokana nao umetoka kuolewa siku za hivi karibuni kwa ajili ya kumshukuru Allah, pengine labda kuna kitu ambacho unakiandaa hapa kati.
Tayari nilifuturisha siku ya saba yangu, watu walikuja walipata riziki. Ikitokea nipata riziki nyingine nitaita tena watu, maana Ramadhani bado. Kwa hiyo namshukuru wangu.
Mmoja kati ya marafiki zako ambao unatamani wako karibu sana na wewe ni Flora. Urafiki wenu umeanzia vipi?
Mwenzangu Flo, urafiki sasa ushapitiliza, ushakuwa ndugu. Sababu urafiki wa miaka mingi wenyewe, tukikosana tunachambana, tunarudiana, tupo.
Mnagombanaga?
Tunachambana kuna muda. Sasa wenyewe kwa wenyewe lakini watu hawajui.
Okay.
Tunaambizanaga ukweli, lakini hatujawahi kununiana kabisa, hatuwezi. Akinipigia simu, wewe mbwa, wewe umenuna, mimi nacheka. Mambo yameenda. Kwa hiyo huyu yani hamna mtu ambaye anatakiwa kuruhusiwa kujua.
Na bila sisi wenyewe kuelewa.
Huo ugomvi haingili mtu. Hata wewe umekaa pembeni hapa hutojua kama hapa tunagombana. Wanagombana hapo lakini hujui.
Okay.
Kitoka hapo tuko kama kawaida. Kwa hiyo huyu ni zaidi ya rafiki, ni ndugu.
Ulianza lini?
Miaka mingi, miaka hii 15. 19 miaka inafika.
Sisi ndio kwanza tunashangaa tunawaona mko karibu sasa hivi.
Hamna bwana wewe, na wewe utakuwa hujazaliwa labda.
Yaani mimi wa juzi juzi tu.
Labda utakuwa ulikuwa hujazaliwa. Si urafiki wa miaka mingi sana, siku nyingi mno. Sema sometimes tunakuwa kila mtu busy na mambo yake, mimi niko busy hivi na yeye yuko busy hivi, kwa hiyo tunajikuta tunakaa tusiwasiliane lakini bado tuko marafiki.
Sawa sawa. Katika mtu wa kwanza ambaye alivujisha ndoa yako ni yeye. Unalijua hilo?
Haijavuja ndio ishatoka hiyo.
Yeye ndo aliwaonyesha watu kwamba ndugu yangu kaolewa, japokuwa hajachora hina wala piko, ila kaolewa. Ila ni mbea huyu naye.
Unajua wewe unajua kama mwandishi habari?
Najua
Huyu ni mwandishi wa habari na mambo ya habari anayajua. Kwa hiyo sisi tulisema tuwe wenyewe ndugu, tusialike waandishi wa habari, kumbe kuna mwandishi wa habari ndugu yetu pia.
Wa ndani.
Kwa hiyo sasa hapo ndo balaa alipoliamsha.
Akatoa vitu vyote.
Mambo yakawaza la. Tulipanga tufanye kwanza kwa siri, baadaye ndo tutafanya public, tutaita watu, tutafanya sherehe. Basi ndio ikavuja, kila mtu na nyota yake.
Sawa sawa. Lakini Dasiwa, moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea kusikika mitandaoni ni kuhusiana wewe kuwa na mke mwenzio. Hii imeendelea kuzungumzwa.
Ndugu yangu na mwenyewe.
Nakumbuka wewe ulisema hauna mke mwenzio. Nakumbuka ulikataa na hata mumeo ulimuuliza akakataa.
Ndio.
Lakini mambo yamekuwa mengi, wengine wanasema mpaka kanzu ambayo mumeo alivaa ndio kanzu ambayo alienda kuolea mkewe wa kwanza.
Ile kazi mwenzangu imetoka Dubai ile ya mimi.
Wewe sasa.
Pendeza yule anaenda Dubai. Si unaona picha yake kutoka Dubai huko. Maana Dubai watu wakienda lazima vale malemba yao ya kupiga picha.
Aliyekuaga wifi yako.
Alivaa lemba lake la picha lile kwenye ule nani ule mdudu wa juu Dubai alikuwa. Angalia posti zake.
Okay. Na ndio nakumbuka nimeona.
Kwa hiyo alivyokuwa kule Dubai ndo kaja na ile kanzu, mume wangu kampigia simu, maana nilimkutanisha naye kwenye simu, bwana huyu rafiki yangu. Kwa hiyo akampigia simu kamwagiza. Ile imetoka Dubai. Huyo mtu anasema ile ile, aangalie mara mbili mbili, atazame vizuri. Inawezekana zimefanana, lakini sio ile.
So ile kwamba ile kanzu ni mpya.
Sio ile. Ile mpya imetoka Dubai, yeye ndo katoka kwenye karatasi ndo kavaa bismillah.
Bismillah ikavaa kwa ajili ya kuja kukuoa.
Ndo kavaa yeye kwa ajili ya kuja kupiga goti pale, akashapiga goti kwa wazazi wangu. Kupiga goti na kuna raha yake.
Kuna raha yake. Ah bwana, ndoa ina raha yake bwana. Na ukiolewa unazidi kunawiri. Nakuona unanawiri.
Na nawili mume wangu ananipa furaha, hana mamilioni ya hela lakini napata furaha na amani. Bas, natafuta furaha tu mimi.
Sawa sawa.
Tunatafuta ni furaha tu na amani basi.
Kweli. Na Doto ulimuona?
Sijawahi kumuona Doto.
Kapostiwa na Maimartha.
Bwana wewe, mimi simjui Doto. Kwa hiyo hata nikimuona pale naona kama kawaida tu.
Kapostiwa na tumeambiwa kwamba yule ndo mke mwenzio, na ukiacha tu mke mwenzio anajifungia ndani analia kila siku baada ya kusikia mume kaoa mke wa pili bila taarifa yake.
Mandhari mume wangu hajaniambia simjui.
Okay.
Ila akinitamkia kwamba mkoa wawili, labda pengine aliogopa kuniambia.
Ni kweli.
Akiniambia mkoa wawili basi yeye nitafanyaje?
Huwezi kukataa. Ah, mathna imewekwa.
Ishatokea kwani mimi ndo kwa wa kwanza?
Mathna imewekwa bwana.
Ai, mimi si wa kwanza, wapo watu toka miaka hiyo.
Na ubaya sio ndoa yako ya kwanza, ni ya pili.
Ai babu, mimi mwenyewe mtu mzima najua maisha nafanyaje.
Sasa nakuaminia.
Ala.
Uko tayari kwa hiyo kuambiwa kwamba ukiambiwa yule ni mke mwenzio hakutakuwa na shida yoyote?
Nitamwangalia mtu mwenyewe kwanza ikoje. Umenielewa? Kama iko sawa hana tatizo sawa.
Sawa sawa.
Ila mimi swala ukiweza silipendagi. Kwa hiyo itabidi nipate muda kidogo nifikirie, mwenzangu siliwezi.
Sasa kama ndio umeshaambiwa mko wawili inakuwaje?
Silipendi, nitafanyaje sasa? Ndio hivyo hivyo ngumu kumeza. Yaani hapo patakapokuwa ndo nitajua maamuzi yatokaga hapo.
Hapo hapo.
Hapo patakapokuwa siku nitategemea nimeamka vipi. Ndio nitajua maamuzi ya kufanya.
Lakini sasa hivi
Sasa hivi hajaniambia hilo swala.
sawa sawa. Si tuseme
Bwana, tupo Ramadhani, kwenye mwezi wa Ramadhani huu bwana. Swala la mke mwenza hulijui kabisa.
Silijui kweli.
Ni dhambi kwa Mungu kukataa na unafunga.
Mimi nakwambia kweli silijui. Yaani nikija nafunga kweli, silijui. Nikilijua mbona mimi nasema wewe unajua mimi naficha kitu. Huyu mwenyewe alielewa.
Na ufichi.
Silijui, nimelisikia hivyo kwenye mitandao ndio nakuja kulichunguza sasa.
Ah, kuna umesikia tetesi hivi hivi mitandaoni.
Kwa hiyo mimi alhamdulillah namshukuru Allah.
Harusi. Neno moja kwa dada yetu Sakina kutokana na hiki ambako amekifanya siku hii ya leo.
Amefanya kitu kikubwa, Mwenyezi Mungu amzidishie inshallah, alikopunguza Allah amzidishie. Hii ni iftar ambayo imetulia na imeenea. Alhamdulillah nashukuru.
Pengine kwenye kitu ambacho amekifanya dada, kutokana nao umetoka kuolewa siku za hivi karibuni kwa ajili ya kumshukuru Allah, pengine labda kuna kitu ambacho unakiandaa hapa kati.
Tayari nilifuturisha siku ya saba yangu, watu walikuja walipata riziki. Ikitokea nipata riziki nyingine nitaita tena watu, maana Ramadhani bado. Kwa hiyo namshukuru wangu.
Mmoja kati ya marafiki zako ambao unatamani wako karibu sana na wewe ni Flora. Urafiki wenu umeanzia vipi?
Mwenzangu Flo, urafiki sasa ushapitiliza, ushakuwa ndugu. Sababu urafiki wa miaka mingi wenyewe, tukikosana tunachambana, tunarudiana, tupo.
Mnagombanaga?
Tunachambana kuna muda. Sasa wenyewe kwa wenyewe lakini watu hawajui.
Okay.
Tunaambizanaga ukweli, lakini hatujawahi kununiana kabisa, hatuwezi. Akinipigia simu, wewe mbwa, wewe umenuna, mimi nacheka. Mambo yameenda. Kwa hiyo huyu yani hamna mtu ambaye anatakiwa kuruhusiwa kujua.
Na bila sisi wenyewe kuelewa.
Huo ugomvi haingili mtu. Hata wewe umekaa pembeni hapa hutojua kama hapa tunagombana. Wanagombana hapo lakini hujui.
Okay.
Kitoka hapo tuko kama kawaida. Kwa hiyo huyu ni zaidi ya rafiki, ni ndugu.
Ulianza lini?
Miaka mingi, miaka hii 15, 19 miaka inafika.
Sisi ndio kwanza tunashangaa tunawaona mko karibu sasa hivi.
Hamna bwana wewe, na wewe utakuwa hujazaliwa labda.
Yaani mimi wa juzi juzi tu.
Labda utakuwa ulikuwa hujazaliwa. Si urafiki wa miaka mingi sana, siku nyingi mno. Sema sometimes tunakuwa kila mtu busy na mambo yake, mimi niko busy hivi na yeye yuko busy hivi, kwa hiyo tunajikuta tunakaa tusiwasiliane lakini bado tuko marafiki.
Sawa sawa. Katika mtu wa kwanza ambaye alivujisha ndoa yako ni yeye. Unalijua hilo?
Haijavuja ndio ishatoka hiyo.
Yeye ndo aliwaonyesha watu kwamba ndugu yangu kaolewa, japokuwa hajachora hina wala piko, ila kaolewa. Ila ni mbea huyu naye.
Ah, unajua wewe unajua kama mwandishi habari?
Najua
Huyu ni mwandishi wa habari na mambo ya habari anayajua. Kwa hiyo sisi tulisema tuwe wenyewe ndugu, tusialike waandishi wa habari, kumbe kuna mwandishi wa habari ndugu yetu pia.
wa ndani.
Kwa hiyo sasa hapo ndo balaa alipoliamsha.
Akatoa vitu vyote.
Mambo yakawaza la tulipanga tufanye kwanza kwa siri, baadaye ndo tutafanya public, tutaita watu, tutafanya sherehe. Basi ndio ikavuja, kila mtu na nyota yake.
Sawa sawa. Lakini Dasiwa, moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea kusikika mitandaoni ni kuhusiana wewe kuwa na mke mwenzio. Hii imeendelea kuzungumzwa.
Ndugu yangu na mwenyewe.
Nakumbuka wewe ulisema hauna mke mwenzio. Nakumbuka ulikataa na hata mumeo ulimuuliza akakataa.
Ndio.
Lakini mambo yamekuwa mengi, wengine wanasema mpaka kanzu ambayo mumeo alivaa ndio kanzu ambayo alienda kuolea mkewe wa kwanza.
Ile kazi mwenzangu imetoka Dubai ile ya pendeza yule enda Dubai.
Wewe sasa.
Si unaona picha yake kutoka Dubai huko. Maana Dubai watu wakienda lazima vale malemba yao ya kupiga picha.
Aliyekuaga wifi yako.
Alivaa lemba lake la picha lile kwenye ule nani ule mdudu wa juu Dubai alikuwa. Angalia posti zake.
Okay. Na ndio nakumbuka nimeona.
Kwa hiyo alivyokuwa kule Dubai ndo kaja na ile kanzu, mume wangu kampigia simu, maana nilimkutanisha naye kwenye simu, bwana huyu rafiki yangu. Kwa hiyo akampigia simu kamwagiza. Ile imetoka Dubai. Huyo mtu anasema ile ile, aangalie mara mbili mbili, atazame vizuri. Inawezekana zimefanana, lakini sio ile.
So ile kwamba ile kanzu ni mpya.
Sio ile. Ile mpya imetoka Dubai, yeye ndo katoka kwenye karatasi ndo.